Abdallah Rajab kasoma Qur'ani, kila mtu nyoyo yake ilikuwa inasuhuzika. Alikuwa anapita katika vipimo mbalimbali, hata wewe ulikuwa hujui maana yake, lakini unaona kabisa hii Qur'ani sasa inasomwa. Kweli sio kweli? Kwa sauti safi tena nzuri. Na leo ndio kagusagusa tu, lakini kesho atatupeleka juu zaidi, tuseme inshallah. Ndio maana mimi nasemaga hata maimamu msikitini wawe na sauti nzuri. Au uongo jamani? Sauti zikiwa nzuri na sisi tunapenda kuswali, lakini imamu na sauti mbaya kama nini unataka tuje kuswali? Yaani mpaka yule unaswalisha wengine tunasikia uvivu, tunaondoka zetu. Watu watakimbia msikiti. Basi hata sio imamu, hata adhana zipigwe na watu wenye sauti nzuri. Nakwambia, rafiki yangu mmoja alitoka Uingereza na rafiki yake alikuwa mzungu. Sasa wameshuka airport pale Dar es Salaam saa 11. Airport siku hizi kuna msikiti karibu pale. Sasa wakati wameshuka ikapigwa adhana kwa ajili ya kuwaita watu kuswali asubuhi. Yule mtu alipiga adhana alikuwa na sauti nzuri balaa. Yule mzungu alisimama kama dakika 5. Yule rafiki yangu anamuuliza vipi, anamwambia tulia kwanza. Akasimama dakika 5, kumbe anasikiliza ile adhana hiyo. Ilipomalizika akamuuliza hiyo nini hiyo? Yule mshikaji akasema hiyo adhana. Adhana ndio nini? Akamwambia adhana Waislamu wanaitana kwenda kuswali. Mzungu akasema tu, yaani wito kuwaita watu ndio mzuri namna hiyo, hiyo swala itakuwaje? Akamwambia swala ndio nzuri zaidi kuliko hiyo adhana yenyewe. Yule mzungu akasema sawa. Wakatembea tembea sasa Bakasolo ikawakutia Yombo huko. Kuna msikiti mmoja umejengwa, kuna mzee mmoja anapiga adhana kama adhana ya babake. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sasa yule mzungu akasuka akamuuliza, na hiyo nayo nini? Akamwambia, na hiyo nayo nini? Hii mbona sauti yake mbaya? Lakini mbona kama hii, lakini hii sauti mbaya vipi? Jamaa akafikiria, akaona hapa lazima nimtoke. Akamwambia, bwana, hii ndo kama ile, ila sasa hivi wanaitana kwenda kuzika. Mzungu akaona kweli Uislamu dini. Jambo la Mungu la kuswali swali nzuri na sauti inakuwa nzuri. Jambo la kuzika baya baya na sauti inakuwa baya. Leo tumesemua Qur'ani hapa mpaka tunaburudika, tuseme inshallah. Leo ni siku ya kwanza, lakini kesho ndio patachimbika zaidi, tuseme inshallah. Leo nataka nizungumze mambo matatu tu basi. Mambo matatu hayo Waislamu kama tutashikamana nayo, Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa pepo, tuseme inshallah. Makusudio ya kuumbwa kwetu katika dunia, ndugu zangu, ni kutafuta pepo, na pepo hakuna mahala inapopatikana isipokuwa hapa duniani. Na hapa duniani umewekewa miaka yako maalumu ya kuishi ya kutafuta pepo. Ikishamalizika hiyo miaka, kama ulikuwa duniani wewe unapenda korosho kushinda pesa, duniani wewe shida yako majumba, dunia yako shida yako wewe magari, duniani dini ya Mungu ukaiacha pembeni. Ikafika mahala muda wako ulioandikisha ukaisha, ukalala katika mwana wa ndani, jihesabie umecheza na dini na maisha yako yatakuwa motoni. Hakuna mahala pa kutafuta pepo isipokuwa duniani. Basi ukishakufa hakuna bestiluza tena. Na ndio maana Mungu katika Qur'ani anasema qad aflaha man tazakka, amefaulu yule ambaye atakayetakasa.
Yake ambaye atakaa na kufikiria na kujua kwamba yeye alitoka wapi na sasa yuko wapi na baada yake atakwenda mahala gani, huyo ndio amefaulu katika maisha yake. Anawaza kwamba yeye alikaa tumboni kwa mama yake kwa muda wa miezi 9, lakini anafikiria wakati nakaa tumboni kwa mamangu kwa muda wa miezi 9, nani alikuwa ananistiri? Babangu mimi na babako wewe, mamangu mimi na mamako wewe. Wanapokutana katika tendo la jimai, baba akikohoa mkohoa mmoja anatoa mamilioni ya sperm yanayokwenda katika fallopian tube, kisha yanakaa baina ya siku 7 na siku 14 yanasubiri yai linalozalishwa katika station ya kuzalishia yai ya mwanamama. Zinaingia mbegu mbili tatu ama moja, kisha Mungu anazichukua anapeleka katika mji wa mimba, kitaalamu mnaita uterus. Mungu anakutengeneza kwa 43. 40 ya kwanza unakuwa pande la damu, 40 ya pili Mungu anabadilisha anakutia nyama, 40 ya tatu Mungu anabadilisha anakutia sura, anamtuma malaika anakuja anakupulizia roho, unaanza kupumua katika tumbo la mama yako. Ukifikisha siku 120, masaa 2881, dakika 172,800, wastani wa sekunde 10,368,000, unaanza kupumua katika tumbo la mama yako. Mwenye akili anakaa na kufikiria, nani aliyemshika mkono baba yangu na babako asitumie salama kondom? Mababa wangapi wanaingiliana na wake zao wanatumia salama kondom ili mradi mke wake asishike ujauzito? Lakini mimi na wewe, Mungu alimzuia babangu na babako hawajatumia mpira wowote. Kina mama wangapi wakishaona wamebeba ujauzito wanakwenda hospitalini, wanachoma sindano ama wanakunywa vidonge, mimba inaharibika, inatoka. Mimi na wewe wakati tuko katika matumbo ya mama zetu, Mungu alimshika mkono mama yangu na mama yako, hakuchoma sindano wala hakunywa kidonge. Mungu alikuwa anataka tuje duniani tufike Masasi kwa ajili ya kuitangaza dini yake. Kina mama wangapi mtu anajifungua mtoto wake, anachukua mtoto anamtumbukiza katika shimo la choo, ama anachukua mtoto anamtia katika mfuko wa rambo, anakwenda jalalani anakitupa kile kitoto, kinakaa masaa 2, masaa 3, dakika 25, nusu saa, kinakosa pumzi, kinakufa. Mimi na wewe wakati tunazaliwa, Mungu kamshika mkono mama yangu na mama yako, hajatutumbukiza chooni wala hajatutia katika mfuko langu, akatutupa jalalani tukafa. Anataka nini Mungu? Wama khalaqtul jinna wal insa illa, anataka tufanye ibada. Wewe unajifanya jeuri kufanya ibada utaki, kwa sababu Mungu kakupa afya, kwa sababu Mungu kakupa uzima, kwa sababu Mungu hajakutia maradhi. Mwisho wa siku unamuona Mungu bwege kwamba wewe kuswali uswali na mambo yako yanaenda, anayeswali unamuona hana maana yoyote, kwa sababu Mungu kakupa uzima. Lakini kumbuka, wakati unatiwa roho siku 120, Mungu anamtuma malaika kuingia mkataba na wewe mambo manne. Moja katika mkataba huo anakuambia nakupeleka duniani ukafanya ibada, nachotaka ibada yangu utaifanya kwa siku ngapi? Mwenyewe ndio unaandikisha, rabbi mimi nitafanya kwa miaka 30, rabbi mimi nitafanya kwa miaka 60, rabbi mimi nitafanya kwa miaka 55, rabbi mimi nitafanya kwa miaka 40. Ile miaka uliyoandikisha ikishatimia tu, haijalishi umefanya hujafanya, unakwenda kaburini kupeleka majawabu, ibada ya Mungu uliifanya. Na ukihesabu miaka utaona umeishi miaka mingi. Wewe hesabu siku unazokaa duniani. Ukiishi miaka 60 duniani, sawasawa umekaa siku 21,000 katika dunia. Yaani ukitimiza miaka 60, sawasawa umekaa na siku 21,000. Ukikaa duniani miaka 30, sawasawa umekaa na siku 15,500 ndiyo siku ulizokaa. Sasa hivi una siku ngapi na umebakisha ngapi? Alafu unajifanya mjanja, dini ya Mungu hutaki, unajiona we mjanja kwa sababu Mungu hakupi adhabu tu. Mwisho wa siku namuona Mungu hana lolote, mi mjanja ndo mjanja mwenyewe. Wewe ipo siku yako utazama kwenye mwana wa ndani na utamtafuta Mungu lawama. Lakini sio hilo, Mungu amekutengeneza wewe, mfumo wa maisha yako katika mwili wa damu ni mfumo wa kutoka damu safi kwenda damu chafu, kutoka damu safi kwenda damu chafu. Yaani damu inajisafisha yenyewe katika mwili wako. Unaonaje Mungu angetutengeneza kama magari haya hayatembei sharti yatiwe petroli ama dizeli? Unakwenda station atiwa petroli ama dizeli ndio yanatembea. Petroli kisha gari haliendi mpaka utie tena. Na sisi Mungu angetuumba kwa mifumo hiyo kwamba hatutembei sharti tuwekwe damu, na kila damu unapotembea ndio inasilikisha. Mungu angetuumbia mtungi maeneo haya ukawa na mfuniko, kukawa na stesheni za kuuza damu. Unatembea ukibakiwa na damu kidogo unaenda station, ntilia mkutano bwana, unafungua mlija, unatoa mlija, unafunga, unaanza kutembea. Damu ikiisha unakaa chini, unapiga simu, mzee Yusuf we nenda pale Sherifani kachukue kidumu cha lita 6. Anakuja na kidumu chake, anakuja anakutia, unapiga stata tena, unaanza kutembea, unakwenda zako. Nani angeweza kuishi? Lakini Mungu hajakufanyia hivyo, anataka sikupe ugumu kwenye kufanya ibada. Mungu kakupa macho, unatazama ya halali ya haramu yote unatazama. Unaonaje Mungu angesema macho hayo unalipia? Kuna uniti za macho kama uniti za umeme. Mungu angetumia dude lina namba maeneo haya, hizo ndo namba za kuwekea uniti. Unatoa 10,000 kwenye Tigo Pesa, anakamata malaika Jibril anakupa uniti 5, nalalamika Jibril noma kweli, 10,000 uniti 5, mwenyewe unalalamika, unamfuata mwenzio, bwana ntilie bwana, anakuja 15 6 7 reli okay, macho yanafunguka, unaanza kwenda. Fikisha uniti anafumba. Tulikuwa tunaweka bajeti za kulala na kuamka. Unalala saa 2 unaamka saa 6 ya mchana, na ukiamka ufinyui macho unafumba fumba, uniti zisiishi. Lakini Mungu katuwekea free na kuswali utaki. Unamwona Mungu wege kwamba ibada ufanye na kula unakula, ibada ufanye na gari unanunua, kila kitu unamwona Mungu hana maana. Kwa hiyo kad aflaha man tazakka wa dhakara asma rabbihi, kisha akataja jina la Mola wake. Anakaa anataja, anakumbuka. Kutaja jina la Mola ndio kunaokoa. Msome Yunus alayhi salam, anakimbia katika mji wake, anapanda katika jahazi. Mungu anajalia jahazi linataka kuzama, na oba anainuka anasema, pigeni kura, kuna mtu kamkosea Mungu, mkishampata mkamateni, mtoseni kwenye maji. Kura ya kwanza inapigwa inadondoka kwa Yunus, mtoseni. Anaulizwa nini? Anaambiwa wewe baba ndo unatakiwa utoswe ili si tufike salama. Usicheze na jahazi, nasemaga kila siku. Mashehe nilikwenda nao Mafia, mimi kwetu Mafia. Sasa kule tunapanda jahazi, kile chombo cha baharini kinaenda upepo, upepo unapoenda ndio huko. Naambia pandeni ndege, sisi tunapanda hiyo hiyo jahazi. Tumefika.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟